Tegemea uligusa wapi, na kama ulishindwa kwako amefanya nini?
Amekufa.
Amekufaga na kaga huko kaburini, lakini hajafaga, amesha kufaga na yupo kwenye hilo kaburi tena, yuko hai ndani ya watu wake.
Amina Bwana.
Amen. To go the scripture word Job chapter 36 verse 32.
Amen. Ayubu. Niambie maandiko. Ayubu
Ayubu, Job 36, chapter 36 verse 32.
36, 36.
32 verse, chapter 36 verse 32.
Okay. 36 mstari wa sura ya 36 mstari wa 32.
Okay. Hebu tuombe. Baba yetu wa thamani, Mungu mpenzi, hata ningekutana na neno moja tu kama nabii anavyouliza kwenye hizi ngurumo saba wa ndugu, hapa ndipo tulipo. Hii ibada kwangu kwa siku ya leo imetosha. Ningesema nimekutana na Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Ameniuliza swali, hapa ndipo nami nimejibu, ndipo nilipo Bwana.
Amen.
Ninanyosha kidole changu, ndipo nilipo,
Hallelujah. Glory.
Amen.
na nilipata ufunuo kwa katikati ya mistari,
Hey.
Amina.
kwa kuwa kuna ufunuo katikati ya ufunuo.
Praise God.
Baba yetu, tunakubariki kwa nabii wangu William Marion Branham, na kubariki Bwana kwa huduma zingine tano za kuukamilisha ule mwili wa bibi harusi, hata kazi ya huduma itendeke.
Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus.
Amen.
Baba yangu na thamani, wabariki wahudumu wote wanaoamini inspiration, wanaoamini hivi kama maandiko yanavyosema, wanaomchukua Mungu na neno lake lote, wanaoamini Mungu alichokisema. Baba yetu, naomba bariki usomaji wa neno, bariki mtafsiri, bariki mkalimani, bariki wanaosikiliza, bariki huku na hukapo, bariki walio wagonjwa kiroho, miili iliyo migonjwa kiroho,
Hallelujah.
Kabisa.
Bwana ukaiponye, kwa kuwa Bwana ni waponyaye magonjwa yenu yote.
Amen. Amen.
Ana kansa aponywe, ana ukimwi anaponywe, ana saratani aponywe, amepewa masaa ya kuishi aponywe.
Amen. Amen.
Kokote sauti maadamu sauti ya Mungu iliyorekodiwa, tunaoinuka mahali hapa, naomba Bwana ikafanye kazi zile zile, kwa kuwa nabii anaturudisha.
Amen.
Mungu yule yule atafanya mambo yale yale.
Amen.
Baba yetu, ninaamini utachukua kwenye jukwaa hili, hutamruhusu shetani, hutaruhusu pepo yote za usumbufu kututoa mahali ambapo nabii anatuuliza, je, hapa kwenye ngurumo saba ndipo tulipo? Hebu Bwana, naomba jalia kila mmoja awe na swali na asiyekuwepo ataka kuwepo. Baba, ninaomba, ninaamini kwamba kuna pepo na kuna shetani ambaye Bwana anaweza kupita akiwadanganya, akileta ila zake na kuwatoa katika Bwana. Naomba Bwana usimruhusu shetani kuingilia yeyote, bali naomba ukawa mchungaji wa kondoo, ukipigana na adui yetu, na adui yetu ulimshinda pale Kalvari, hata ukaondoka na mwiba wa mauti. Kwa hiyo shetani hana hata mauti atakayoipiga kwa watoto wako, na kama wewe usivyokufa, maandiko yanasema katika Injili ya Yohana mlango ule wa 6, kadhalika mwenye kunila mimi atakuwa hai kwa mimi, ajapokuwa atakufa ataishi. Kama vile mimi nisivyokufa, naye huyo mwamini anayekuamini hatakufa kabisa. Baba yetu, tuko asubuhi ya leo tukinukua ahadi kuu za thamani, tukiamini wewe ni mshindi uliyeshinda kifo, kaburi, kuzimu, mauti, utatu wote wa ibilisi. Wewe ni mshindi Jehova, yule unayejipatia sifa na utukufu asubuhi ya leo. Baba, tunaondoka njiani, tunakupisha tukiamini utaenda kujitukuza kwa neno lako na kwa ujumbe wako. Ni katika jina la thamani Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba, amen.
Amen.
Amen. Church say, Bride say, amen.
Amen. Amen.
Job chapter 36 verse 32 says, with cold he covereth the light and commandeth it not shine by the cold that cometh be best west.
Ayubu 36 32. Amen. Yeye hufunika mikono yake kwa umeme na kuakisa shabaha utakayopiga.
Kabisa.
Amen.
This is Bible.
Hallelujah.
You may be seated. God bless you reading the word.
Ketini, Mungu aongeze baraka kusoma kwa neno lake.
Linaweza likawa neno la kusema mchungaji nabii hajahubiri ujumbe kabisa, wala haupo kabisa.
Sasa Mungu ni ufunuo.
Amen.
Cha kwanza Mungu ni nini? Na unapomjua Mungu kwa ufunuo, milango ya kuzimu haitakushinda, wala pepo za hoja hazitakushinda, wala vita vya maandiko havitakushinda, wala vita vya nukuu havitakushinda.
Hapana. Amen. Amen.
Mimi sio kichaa, ninaamini inaandikwa hapa, inaitwa Agape. Si mnaisoma jamani?
Amen.
Ndio nilionayo hapa, sina kitu kingine jamani.
Amen.
Wangapi wanaamini hivyo?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa Mungu amekushika shingo.
Mm.
Biblia inasema na Mungu yeye hunifunika mkono yake kwa umeme na kuagiza shabaha utakayopiga.
Mm. Mm.
Nilipokuwa mdogo, naanza historia tu ambayo nataka tuanze hivyo. Nilipokuwa mdogo
Mm.
tulikuwa tunacheza hili shamba la babangu hapa. Ulitokea mgambo wakaja wakalala hapa kiwanjani hapa.
Mm.
Sasa pale kwa ng'ambo pale ikawa ndio ranchi ya kupigia. Wanalala, sisi tukawa watoto tunakaa kwenye haya mawaya hapa tunaangalia. Sasa kulikuwepo na kibao kilichochorwa, nakumbuka zama hizo, cha duara tatu. Lakini yule mwanajeshi ama askari wao alikuwa anawaambia unatakiwa ulenge hapa katikati ya duara.
Mm.
Sasa walikuwa wanaenda yadi 4, nchi 4, nchi 5, walikuwa wanaambia wamefeli.
Mm.
Ni unalenga pale katikati.
Ndio. Naam Bwana.
Na tuna watu kanisani wanalenga risasi.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Lakini wanalenga kwenye nchi 4, nchi 5, hawalengi katikati.
Mm. Mm. Amen.
Na Mungu anashika mikono yetu ilenge wapi? Katikati.
Amen.
Kama Branham alivyotuambia hapa kwa ngurumo saba hapa, wapendwa, hapa ndipo tulipo. Pale tunapaswa tulenge ta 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 ta.
Amen. Hallelujah. Glory.
Inamezeka.
Amen.
Naomba nianze na Agano la Kale.
Mm.
Katika Kutoka 27 mstari wa 18, Mungu akamwambia Musa, mwekee Joshua mikono kwa kuwa ana roho ndani yake.
Amen. Mm. Mm.
Jina barikiwe. Hakuna wengine wanaofaa kuwekewa mikono. Israeli wakalenga pale pa Joshua. Jina barikiwe. Na Joshua akijua ana roho, ndio maana alifika Yordani akawaambia jitakaseni, baada ya siku 3 mtavuka Yordani. Kwa nini? Roho yule yule alikuwa ndani ya Musa, roho yule yule alikuwa ndani ya Joshua, roho yule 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 alifanya miujiza ndani ya Musa, roho yule yule alifanya miujiza ndani ya Joshua.
Amen.
You see it?
Amen.
Na you get it?
Amen.
Naipata. Mungu akamwambia ndugu Coleman, mchungaji, sasa unaanza kwenda roho. Katika ujumbe wa lile shtaka, Branham anasema kumwambia Branham anasema katika ujumbe wa Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
Mm.
Na Biblia anasema yote niliyowaambia ni Mungu akisema na ninyi.
Amen.
Sasa unaweza kuipata ile hapo, sio?
Amen.
Mungu akamwekea ndugu Coleman mikono. Hakumwambia ndugu Art, hakumwambia ndugu huyo yule mwingine, walikuwa ndugu nani yule mwingine?
Kwa ulimwengu tu.
Walikuwa wengi waliokuwa wakfu siku hiyo. Akamwambia lakini ndugu Coleman, hii huduma yako ni hitaji.
Mm.
Na ulimwengu ni hitaji kwa hii huduma.
Amen.
Na hii huduma yako itakwenda ulimwengu mzima.
Kote. Amen.
Akamwambia wagonjwa utakaowaombea, mimi nami naombea wapate kupona wote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ile huduma, huyu ni Branham, sio Zakayo anasema. Wangapi wanaamini nachosema ni kweli? Kama unaamini piga makofi. Kama vile Joshua, jina la Bwana libarikiwe. Mungu alimwambia Joshua, huyu ndiye atakayekwenda na hao watu. Maana Musa alikuwa ameshamwambia Mungu, hawa wana wa Israeli ni watu wenye shingo nini?
Mm.
Na Mungu akamwambia mwekee Joshua mikono mwana wa Nuni, ndiye analie na roho, yeye ndiye atakaye kwenda na watu hao.
Mm. Mm.
Na nabii ana neno. Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Alijua.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe. Roho alijua baada ya nabii ni nani atachukua ile nafasi. Leo wanasema unaweza kutumwa mimi, Nimesikia mahubiri haya.
Mm.
Na mimi naweza kuwa hiyo huduma.
Kabisa.
Hata Israeli wote walipaswa kutumwa.
Si ndio? Kweli kabisa.
Lakini kuna kitu cha tofauti pale.
Amen.
Mungu anamwambia mwekee mikono nani? Joshua ndiye mwenye roho.
Kabisa.
Jamani, mnaipata?
Haleluya.
Wasomee bwana. Kutoka 27 mstari wa 18 kufungua. Hata sijaisoma, hebu usikie ninachosema. Mwekea mikono Joshua ndiye mwenye roho.
Joshua.
Kwa hiyo unaweza ukakusanyika usiwe na roho.
Ndio.
Unaweza ukaabudu usiwe na roho.
Amen.
Ukakusanyika chini ya upako, ukaabudu chini ya upako, na ukatoka nje ukawa kengewa, ukawa mwewe, ukawa kasuku na usiwe hua.
Amen.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli Bwana.
Kutoka 27 mstari wa 18. Hebu tucheke haya maandiko. 27 mstari wa 18. Aha. Haya, huko kama nakuletea shtaka ngoja. Ngoja mimi nitaipata hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Aha. My God. Hebu niachieni muda.
Amen.
Nisipoteze. Naomba niachieni nini?